KTN News.
Shukran sana mhariri huyo Patrick Injendi. Tukisonga mbele, wakazi wa mtaa wa Njiru wanaishi kwa hofu kufuatia agizo la mahakama ambapo wanastahili kuhama kwenye kipande cha ardhi wanakoishi kufikia mwisho wa mwezi huu, kwani ni cha mwanasiasa na mfanyabiashara mwenda zake Gerishom Kirima. Mwanahabari wetu Willy Lusige yupo katika eneo hilo ambapo wanafuatilia taarifa hiyo, lakini kwa sasa tuwasikilize wenyewe wakazi wanazungumza nini katika eneo hilo.
Life affordable for us. Na saa hii ukiangalia rais ana champion affordable housing. Anaweza kuwa anatengeneza nyumba zile za bei rahisi na sisi mtu anatubomolea huku. Hiyo ni hesabu ya kuongeza ama ya kutoa? Mtakubali hesabu ya kutoa ama ya kuongeza? Hii affordable housing mnaelewa vile rais amesema itakuwa inapatia vijana kazi. Hapa ndani sisi tuko na vijana wenye wanafanya kazi ya mjengo. Kila siku wanapata pesa yao. Si tuko na mafundi, si tuko na vijana na wanafunga chuma, si tuko na watu wa migodi. Si nyinyi mnajua ile idadi yenye inategemea hapa economically. Wakati hapa patabomolewa, hawa vijana wataenda wapi? Si hakuna mali wataenda. Na ndio maana sisi tunaitisha, tunaambia mheshimiwa. Na unajua bahati mzuri sisi tuko na mheshimiwa ule ako respected pale mbele. Unajua huyu mheshimiwa alipita akiwa independent. Yeye akienda kwa president, president anamuona kivingine kwa sababu alitumia mali yake akachaguliwa akaingia parliament. Alafu huyu mheshimiwa wetu sio pia ule mheshimiwa amesota sota ati president akimuona atasema huyu amekuja kuniitisha kitu. Unaona? So sisi tuko na mheshimiwa ule ana command respect and honor. Na hiyo respect and honor yenye ana command ndio tunamtuma nayo wapi? Pale kwa rais. Hakuna tofauti ya hawa wakazi wenye wako hapa na wale wa Waitiki land. Wakati Waitiki alienda kubomoa watu kule Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta si aliingilia kati na akaambia Waitiki, wachana na watu wangu, deal na mimi kama serikali, mimi ndabaki nikishughulika na watu. Hivyo hivyo ndio tunafanya nini? Tunamtuma Karauri aende ambie rais kwamba kuna watu hapa wako na shida, tunaomba ukuje ufanye nini? Unajua mimi naweza shindwa kuongea na Kirima family, si ndio? Kwa sababu mimi kwa siku sinapata, saa zingine hata nakosa kupata kakitu. Kirima mimi naweza kulipa Kirima hata milioni 5. Lakini serikali ikiingilia kati, sinaweza lipa Kirima alafu serikali baki tukijipanga nayo. Because hapa si tunalipa ushuru. Si ukinunua unga hapa umepromote ushuru ya Kenya. Ukinunua simiti hapa umepromote ushuru ya Kenya. And that is economic activities and social activities zenye zinafanya nini? Zinaendelea hapa ndani. Na ndio bado nazidi tu kuhimiza na kuambia mheshimiwa kwamba ukikubali hapa paende chini mheshimiwa, mimi wacha nijiongelelee mbele ya hao watu. Mimi nimejenga hapa. Ndugu yangu amejenga hapa. Marafiki zangu wamejenga hapa. Mimi kule nyumbani hata wazazi walienda wakakufa. Ukinitoa hapa, heri unirudishe nyumbani nikiwa maiti. Hivyo ndivyo ni heri hiyo tinga iniue wapi? Sasa mheshimiwa, mimi nimekuwa rafiki yako. Ujue nikitolewa hapa narudishwa nyumbani na sanduku. Kwa hivyo usikubali nirudishwe nyumbani na sanduku. Wewe uende uongee na governor mkiwa hapa na MCA, muongee na rais, tujue vile mtainitiate, vile hao watu watafanya nini. Hao watu roho yao imeumia na imeumia zaidi kwa sababu hata hiyo kesi venye imeamuliwa, tunaambiwa kesi inaamuliwa juzi, tunaambiwa tunapewa up to 31st tuondoke. Hii mali yote by December, wewe unaweza toa hii mali yote hata kama wewe ni mtu unahama kiasi gani, unaweza toa hii mali yote by 31st. Hiyo inaonyesha kwamba hii kesi ilikuwa bias, si ndio? Na ndio maana tunatuma Mheshimiwa Karauri aenda tutetee. Na tunakuomba Karauri kwa heshima tu, aenda tutetee mheshimiwa. Na mimi nashukuru mbele ya hawa kwa sababu ulituheshimu na ukakuja hapa, na vile nilikuelezea wewe ukakuja na ukaamua kuongea na watu wako. Tangu tupate wajumbe hapa Kasarani, tunabomolewa na wabunge wakuji, si ni kweli? Na si mnaona heshima ya Mheshimiwa Karauri amekuja wakati kuna shida. Situmalizie kumpigia makofi. Thank you so much.
Tafadhali ukipewa nafasi kuongea tuwe wafupi sana.
Yes. Asante sana, asante sana. Tutulie tafadhali. Tutulie tafadhali. Yes. Unajua sasa Tafadhali, please, please. Tunataka hivi, ile ajenda kuu tunataka tu dwell on ni ajenda ya ile shughuli imetuleta hapa leo. Kwa sababu mambo mengi hayo yote tutapata tu wakati tuko safe na tunaishi kwa shamba, si ni kweli? So wacha tunaro hii ajenda yetu ikuwe ni ajenda tu ile yenye imetuleta wapi? Hayo mengine ni sawa sababu inafafanua ama inapanua, but zingine zitakuja next. Kwa hivyo ningependa kukaribisha Pastor Joel Mbugua, Mchungaji Joel Mbugua, karibu sana, na ikuwe ni kwa ufupi, na wewe ni kiongozi, karibu sana.
Asante sana Mheshimiwa. Bwana Yesu asifiwe. Ningetaka kukufahamisha ya kwamba hapa hata kama residents tuko wengi, pia kuna makanisa, kuna msikiti mahali hapa, na kwa hivyo sisi ndio tunasimamia Mungu mahali hapa, na nataka uangalie hii maneno kwa njia ingine, isikuwe kuna mkono fulani inatumika ili isemekane kwa msimu wa Rais Ruto ndio amebomolea watu wengi kuliko msimu wa Uhuru. Uangalie isikuwe ni siasa. Kwa hivyo ningekuomba pia ujue hapa, kama ni hiyo maneno unasikia ya Kerema, pia kuna power line, na hawa watu wote ni wako mheshimiwa, na tulikuchagua kwa sababu wewe si muishiwa, wewe ni mheshimiwa. Na kusema muishiwa, tulikuwa na wale waishiwa ambao hawakuja hapa kutusaidia. Kwa hivyo wewe, sababu wewe si muishiwa, ni mheshimiwa, ujue ile maneno ikiisha, sababu Mungu amesema itaisha na tutaelewana na hapa tutaishi. Ujue pia kuna watu wa power line, utuangalie na utushughulikie hiyo maneno. Mungu akubariki sana.
Asante sana kiongozi, asante pastor. Si mchungaji ameongea kama kiongozi. Very brief. Na hata hiyo kanisa mimi najua mambo iko sawa sawa. Asante sana. Kwa hivyo ningependa kukaribisha, unajua hapa tuko na Kamatuto na tuko na Naredai, si ndio? Na hii shida yote ni shida yetu sisi pamoja. Kwa hivyo tuko na mwakilishi ya Kamatuto Harrison Kibidi. Kuja nena kwa ufupi sana ndugu yangu na tusonge mbele.
Mheshimiwa Mr. Karauri na wageni wengine, wakaaji wa Kamatuto na upande huu, hamjambo. Sisi tuna huzuni na hata hatulali. Wengine wetu tuliweka pesa yetu kidogo yenye tulikuwa tunafanyia kazi, biashara nini kwa hizi manyumba, na tukinunua hizi manyumba tulijua ya kwamba hizi nyumba haziko, zina mwenyewe na mwenyewe alikuwa Kirima, yes, lakini sisi tukiuziwa tuliambiwa hii shamba haina mtu hata mmoja. Mimi ni mwalimu na mimi ni mwalimu, nimeweka ka pension kangu kwa hii nyumba. Nitaenda wapi bwana MP? Where will I go? Nimeweka my 5 million shillings kwa nyumba moja na nimekuwa nikisave. Rais alisema tu vizuri, hakuna mtu atawahi bomolewa hata kesi kama imeenda kotini. Ni nini imegeuka saa hii? Kwani alikuwa anatubembeleza sisi tumpatie kura? Kukisha vile unabembeleza mwanamke alafu unarudi unasema Yesu umeshaingia kwa nyumba. Hivyo ndio alikuwa anatufanya. Sisi tunataka rais asimame na sisi because kura inakuja 2017. Atakuja kuniconvince namna gani? Therefore nasema ya kwamba Bwana Karauri, kwa heshima yako, tafadhali hata hii mswada iende bunge, uconvince wabunge wengine wapitishe ya kwamba hii shamba itabakia wakaazi wenye wako kwa hii shamba. Nikitaka kuuliza, kwani huyu Kirima hii miaka yote hakuona hizi nyumba zikijengwa? Hakuona hizi nyumba zikijengwa? Tumejenga hizi nyumba hao watu wakiwa. Basi ya kwamba ni hivi ya chenye nikasema ya mwisho ni kwamba Bwana Karauri, kwa heshima yako kama MP wa hapa, sisi upande ule mwingine tuna shida kubwa sana. Shida yetu ni hatuna amenities kama maji, hatuna amenities kama nini barabara, hatuna amenities zozote vile wenzetu wamesema.
Bila shaka hao ni wakazi wa Njiru katika eneo bunge la Kasarani wakielezea mafadhaiko yao baada ya uamuzi wa mahakama kwamba ardhi hiyo ni ya mfanyabiashara marehemu Kirima na ni kwamba wanastahiki kuhama kufikia tarehe 31 mwezi Disemba, lakini wakisema wataenda wapi, wakitaka serikali.